Itatuchukua muda mrefu sana kuacha kuyazungumzia mahusiano kati ya rapper Kanye West na Kim Kardashian. Ukumbuke kwa sasa wawili hawa wapo pamoja tena baada ya Kim Kardashian kufungua shtaka la talaka mwezi Februari mwaka huu na kila mmoja kuweza kuzishika 50 zake. Na story kubwa wiki hii ilikuwa ni kumuhusu rapper Kanye West ambaye kwenye siku yake ya kuzaliwa Juni 8, ambapo ameweza kutimiza miaka 44, alionekana Ufaransa akila bata na mwanadada aitwaye Irina Shayk, na imeweza kuaminika kuwa kwa sasa rapper Kanye West huyo ndo mpenzi wake mpya. Kulikuwa na story kadhaa ambazo ziliweza kutokea kwa wawili hao tangu kuachana kwao. Kulikuwa kuna rumors ya kuwa Kim Kardashian kuna jamaa ambaye anadate naye, huyu jamaa ni CNN reporter anaitwa Van Jones, lakini haikuishia hapo. Ikaja ikaripotiwa kwamba kuna bilionea kutokea Uingereza ana hook up na Kim Kardashian, lakini baada ya muda mwanadada huyu akasema kuwa kwa sasa hana haraka ya kujihusisha na mahusiano ya mapenzi, kwani itamchukua muda sana kuweza kufanya hivyo. Pia Kanye West way back aliwahi kusema kuwa kwa sasa anataka kuhook up na mrembo ambaye ni msanii, kwani anaamini watazungumza lugha moja, lakini kwa sasa yupo na huyu modo ambaye inaaminika kabisa ni mpenzi wake kwa sasa aitwaye Irina Shayk. Ukumbuke kwenye kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa ambapo aliweza kutimiza miaka 44, Khloe Kardashian aliweza kumpost na kuweza kumpa wishes za kutosha, lakini pia Kim Kardashian wengi walikuwa wakisubiria kama angetoa wishes kwenye siku yake ya kuzaliwa rapper Kanye West ambaye ni mzazi wenzake, ambao ameweza kufanikiwa kupata watoto wanne kwenye miaka 7 ambao walikuwa kama wanandoa, aliweza kufanya hivyo. Na kwa sasa story mpya kwa wawili hawa ni kuwa rapper Kanye West kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter ameweza kuwa unfollow Kim Kardashian pamoja na dada zake wote, yani kuanzia Khloe Kardashian, Kylie Jenner, Kim Kardashian mwenyewe na Kourtney Kardashian. Hii imezidi kudhihirisha kuwa kwa sasa Kanye West anazidi kujiweka mbali zaidi na familia hii ambayo imekuwa na drama nyingi sana. Ukumbuke baada ya taarifa hizi kuweza kusambaa sana, ilidaiwa kuwa Kim Kardashian pia ameweza kuzipata fununu ya kuwa Kanye West yupo kwenye penzi jipya, na yeye akasema kuwa hana noma ikiwa mahusiano yao, yani Kanye West pamoja na modo huyo aitwa Irina Shayk, hayatoiathiri familia yake, yani yeye pamoja na watoto wake wanne. Ukumbuke kipindi ambacho Kim Kardashian anafungua shtaka la talaka, yeye pamoja na Kanye West alikubaliana ya kuwa hakuna mmoja wao ambaye ikiwa wataachana atazungumzia mahusiano yake, yani kati ya Kim Kardashian mwenyewe ama Kanye West. Na utofauti ulikuja baada ya moja episode kwenye kipindi cha Keeping Up with Kardashian, Kim Kardashian kuonekana yeye pamoja na ndugu zake wale dada zake akiwa analia na kuelezea the way ambavyo aliweza kuumizwa na mahusiano yake na Kanye. Siku ya jana Juni 10 ndo ulikuwa mwisho wa kipindi cha Keeping Up with Kardashian, ambapo episode ya mwisho iliweza kuruka na Kim Kardashian pamoja na Kris Jenner ambaye ndo mama yake aliweza kuonekana kwenye moja ya scene wakiwa wanapiga story na Kim Kardashian kuelezea umma the way ambavyo aliamua kuachana na Kanye West. Kwenye maongezi yao Kim Kardashian anasikika akisema kuwa alikuwa akifanya kazi kwa bidii sana kuweza kuhakikisha kuwa anafikia malengo yake kwa kupata kile ambacho anakihitaji, na ni kweli imeweza kuwa hivyo na ameweza kufanikisha mara 10 zaidi ya vile ambavyo alikuwa akitegemea kabisa. Aliongeza kuwa alikuwa na watoto ndio, lakini hakujua kama alikuwa ni mpweke, na ni kutokana na ubizi wa rapper Kanye West ambaye hakuwa karibu nao mara kwa mara. Kim Kardashian alifunguka kuwa baada ya kuona kwamba ametimiza miaka 40 akaona sasa ndio muda ambao anahitaji kuwa na furaha na kuwa hawezi tena kuendelea kuwa na mwanaume ambaye anaishi katika maisha tofauti kabisa na yeye. Kim Kardashian ameweza kukiri ya kuwa yeye kuwa kwenye mahusiano na rapper Kanye West ilikuwa ni moment mbaya sana kwake, tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wakifikiria. Kwa sasa nadhani ya kuwa ingekuwa ni bora zaidi kama angekuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye wanaendana upande wa TV shows kama yeye. Anasema licha ya kuwa na kila kitu kikubwa ambacho mtu yote angetamani kuwa nacho, lakini kitu kidogo sana ambacho ameweza kukikosa ambacho ndo furaha, na kwa sasa ndicho anachokipigania. Kwenye maongezi yao pamoja na mama yake Kris Jenner, kuna mahala ambapo Kris Jenner anasikika akisema kuwa mwanangu, ni muda sasa unatakiwa kuwa na furaha, maana ni kwa kipindi kirefu
I'm like an adult.
It is draining.
I have a therapist. Let me work on myself and see where I'm at.
Yeah.
Am I just going to sit here and think, okay, my kids fulfill me and I'm good? And then I never thought I was lonely. And I always thought that's totally fine. I could just have my kids. My husband moves from state to state. And I'm on this ride with him.
Yeah.
And I was okay with that. And then after turning 40 this year, I realized, no, I don't want a husband that lives in a completely different state.
I just want you to be happy and joyful. And I think I haven't seen that in a really long time.
And I am.